Taarifa kubwa ulimwenguni ni mara baada ya tanzia na simanzi likiendelea kutawala katika michezo na medali za burudani kwa wale wanasoka. Zaidi ni kuhusu Cristiano Ronaldo mara baada ya kutopendezewa na kile alichoweza kukifanya Lionel Messi ama Leo Messi, huyu mwamba kutokea Argentina, ama unaweza kumuita kwamba ni mtani wa jadi mwenzie. Nafikiri tumeweza kupokea taarifa masikitiko kwa mchezaji wa Liverpool Diogo Jota mara baada ya kifo chake pamoja na ndugu yake, kaka yake ambaye pia ni baba mmoja mama mmoja, na ilikuwa ni katika safari kuelekea katika nchi ya England. Nafikiri yote ni maandalizi yaliyokuwa anajitengenezea na ni maisha ambayo kwa fikiri kwa wanasoka imekuwa ni kawaida pia wao kupata ule muda wa kuweza kupumzika, lakini pia kuendelea pia na mazoezi kama kawaida. Sasa kilichomuuma Cristiano ama CR7 Ronaldo ni mara baada ya yeye kuweza kumposti Diogo Jota, na ikiwa kwa mchezaji ambaye ana ushawishi ni kitendo ambacho kimekuwa ni cha simanzi, tena ukizingatia kwamba Ronaldo Diogo Jota ni mwanataifa mwenzie kutokea nchi ya Ureno. Kwa hiyo ukiachana pia na hivyo, kwa baadhi ya mastaa ama wale wanasoka maarufu walionekana kuweza kuposti na kuweza kumtakia pia rest in peace kijana ama mwamba Diogo Jota, ambaye pia nafikiri ameweza kuzagaa katika mitandao ya kijamii. Ila cha ajabu cha kushangaza ni Lionel Messi hajaposti na amekuwa akiendelea na shughuli zake, yani kana kwamba hakijatokea kitu. Ni swala ambalo tunaamini kwamba taarifa Lionel Messi ni lazima awe amezipata, yani kwa sababu mtu kama yeye ambaye pia amekuwa akifuatilia soka kwa undani, na ni lazima pia taarifa hizo ambazo zimeonekana pia kuwa ni kubwa, na tena mpaka mtu ambaye yupo kwenye bato naye ameweza kumposti. Kwa hiyo ni lazima kwamba Lionel Messi taarifa anazo kuhusu kifo cha Diogo Jota. Lakini cha ajabu Messi amekuwa akiendelea kuposti mambo yake binafsi na hajaonekana kushtushwa na jambo lolote kuhusu mchezaji Diogo Jota, mchezaji wa Liverpool ambaye pia ni yupo kwenye nafasi ya ushambuliaji. Ni swala ambalo pia kwa Cristiano Ronaldo hata baadhi ya mashabiki wameonekana kutopendezewa na kitendo cha Lionel Messi kukaa kimya na kuto kumtakia pia ile rest in peace kwa kuweza kumposti, ili mradi pia wananchi na hata mashabiki waweze kujua kwamba Lionel Messi pia yuko sambamba na nchi ya England, yuko sambamba pia na klabu ya Liverpool. Kwa hiyo ndio hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii hivi sasa, watu wengi wakiweza kumtukana na kumlaumu sana Lionel Messi mara baada ya kukaa kimya kwa hili swala.